Ushindi ni lazima, kwa sababu Bwana yuko mbele yako. Bwana yuko mbele yako kukupigania na kile unachokipitia. Kile unachokipitia, mwambie mwenzako ndio Yesu anahusika nayo. Mwambie uliwahi kujua kile ambacho kinafanya moyo kuwa hauendi pamoja na kichwa. Kuna wakati moyo hauendi pamoja na kichwa. Yesu yuko kwa ajili ya kushughulikia hilo jambo. Mwambie mwenzako, adui yangu asije akafurahi, maana nikisimama yeye atajua nimeanguka, kumbe nimeondoka, na sianguki tena. Wakati mwingine mlionekana mkiwa maskini, mlionekana mkiwa na madeni, mlionekana mkiwa mnashindwa hata kulipia watoto wenu ada, mlionekana mkiwa mnashindwa hata kwenda kupanda gari, mnatembea na miguu. Watu waliwapigia mahesabu wakajua ya kwamba hautakaa usimame. Mtu akaandika kitabu akasema ni wewe tu anakuimba kwamba hutakaa usimame, kwa sababu alijua ulivyoenda mahali kuteseka hautatoka. Sikiliza nikwambie, Bwana yuko mbele ya mapito yako. Shida ya watu hawatambui kwamba Mungu yuko mbele. Moyo, imani inatambua kwamba Yesu yuko mbele, lakini kichwa na mwili vinakataana. Sijui kama mnanielewa. Imani inatambua kwamba ushindi ni lazima upo, lakini kichwa, fahamu zinashindwa kuelewa. Leo utaelewesha kichwa chako kwamba mbele ya ukuta kuna matokeo makubwa mno. Ngoja nikupe kisa hiki ambacho kitakuchekesha. Washami walikuwa wameivamia Israeli. Waisraeli wakawa hawana chochote, watu wakubwa wenye miili wakawa wanaweweseka, lakini wakatokea wakoma wawili, sio wengi. Wakoma wawili wakafanya Waisraeli wakawa huru. Mwambie mwenzako, hata wakoma hawakuwa na vidole, lakini walienda wakafukuza Washami. Vichwa vyao, sema vichwa vyao vimeamini Mungu yuko mbele. Walivyokuwa wanatembea wanaona kwamba hawa Washami kama wakituua watuue, lakini kama Mungu wetu yuko hai. Nataka niseme na mtu hapa, kama Mungu wako yuko hai huwezi kufa. Wacha nikunong'oneze moja kwa moja, aliyekusaidia tumboni mwa mama yako bado yuko hai. Nimesema na mtu lakini hajajielewa. Aliyekusaidia mpaka unazaliwa bado anaishi. Aliyekusaidia kwenye lile jaribu kubwa, wakati maadui zako walitaka kukumeza, hajafa. Nasema na mtu hapa, hajafa wala jicho lake halijafumba. Aliyekusaidia mpaka wale maadui wakatawanyika bado yupo. Acha kushangaa.
Aliyekusaidia wakati unachumbiwa, wakati ulikuwa unaweseka kwamba mimi sitaolewa, eti leo umepata mtikisiko, bado huyo Mungu yupo. Aliyempeleka mtoto wako chuo bado yu. Unajua mawazo yanakufanya wewe usijue kama yupo. Aliyekupa watoto bado na anaishi. Mwambie mwenzako na anaishi. Sijajua kama mnaelewa. Unajua tatizo lenu, huwezi kujitamkia baraka, huwezi kujitamkia vitu vikubwa. Una wasiwasi kwamba ukitamka nani atakupa, kumbe hujui kuna mtu yuko mbele. Unawaza nani, nikitamka milioni 100 nani atanipa? Vitu vyote wacha nikunong'oneze, viijazavyo nchi. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine. Tatizo hapo unajichanganya, unaangalia wanadamu. Ukishageuka ukiangalia wanadamu umeisha. Mungu yuko mbele unakotaka kwenda. Wangapi wanataka kununua magari? Mungu yuko mbele ya gari, mbele ya hilo gari unalotaka kununua. Hajawahi kushindwa, ni mawazo yako ndio yanashindwa. Unajua, ngoja nikwambie, watu wakiona dalili, kwa mfano Ayubu alivyougua, watu wakaona dalili kwamba amekwisha, kila mtu alimuhama, kila mtu alikimbia, na aliugua ugonjwa ambao aliachwa mpaka na mke, mfariji wake alimuondokea. Lakini nitakusomea baadaye, bado Ayubu alijua Mungu wake. Vitu vinavyopita machoni pako visikufanye wewe kusema Mungu hayupo. Unayoyapitia, Mungu yuko ng'ambo ya jaribu. Unatakiwa upite jaribu umkute Mungu ng'ambo. Hajawahi kuogopa Mfilisti, anamtafutaga mtu kama Daudi. Hajawahi kumwogopa Mfilisti. Goliati hajawahi kumwogopa. Anamtaka mtu ambaye atasimama kama oh. Naongea na mtu, naongea na mtu hapa. Nataka mtu anayekasirika anasema, nasimama juu ya familia yenu, ya familia yangu. Mimi ni kama Daudi robo shakabao. Hajawahi kuogopa. Ngoja nikwambie, hata wakikutungia makesi wakakupeleka polisi, hajawahi shindwa. Hata wakikuandikia vitu masokoni, hajawahi kushindwa. Hata familia yako ikitengwa na wewe mwenyewe, hajawahi. Mwambie mwenzako, Mungu anataka mtu wa kujitolea kufa na kupona. Eh? Tatizo, ngoja nikwambie, ukishaona mapaka unaanza kichwa kinahama, na wako wengi watakuhamisha, watakusumbua sana. Niliwahi kufundisha hapa, jaribu sio la kukwepa, na usitafute nani kaleta. Ukikutana na mboga, ukikutana kwa mfano na swala ndani ya nyumba, swala mwenye nyama, yaani umekutana naye na amenenepa, kazi yako ni kufanyaje? Eh? Kwa nini usitoke nje ukasema nyama hizi hapa? Kwa sababu chakula hakipendagi walaji, ila shida inapenda wewe watu. Shida inapenda watu, lakini chakula kikichakua chakula watu wanaficha. Hujawahi kuona tajiri anasema mimi sina hela, hey, mimi sina kitu?
Sina vitu ambavyo vinaendelea kwenye majaribu yako hayataendelea kama utaelewa. Mawazo yako yakielewa jaribu ni nini, utaelewa namna ya kujipanga na akili itakuonyesha. Usipigane na jaribu kwa upumbavu. Mwambie mwenzako hivyo. Usipigane na adui kwa upumbavu. Tumia akili kupigana naye. Shika hapa. Usipigane, maana ninakwambia usipigane kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Pigana na akili na Mungu yuko ndani. Hakikisha kila unachokipitia, iwe raha, iwe shida, uko na nani? Tatizo la watu wanajuaga majaribu tu. Sikiliza nikuambie unachotakiwa kujua. Umembeba nani? Oh! Naongea na watu ambao wanateremka kwenye viazi. Umembeba nani? Tatizo umembeba nani? Unatakiwa kujua umembeba nani. Bwana wa vita. Mwambie mwenzako tatizo sio jaribu, umembeba nani? Unaelewa umembeba nani? Kuna watu wengi wameenda magereza, wamefungwa, wametoka, hawana chochote. Na kuna watu wameenda kama kina Channel, wametoka wameshika vitu. Kwa sababu najua nimembeba nani. Na wewe sio mpaka uende gereza, kuna mahali unapitia zaidi ya gereza. Tatizo umembeba nani? Mwambie mwenzako kwa sauti, umembeba nani? Tatizo ujue huyo ni nani na kusudi ni nini. Ngoja nikwambie kitu. Huwezi kufananisha kiboko cha Ayubu na muumini. Kiboko cha Ayubu, wacha niongee na wewe kama utanielewa. Wangapi wananiangalia? Kiboko cha Ayubu ni kikali kuliko, nisaidie kusema, kuliko cha kwangu. Kiboko cha Ayubu ni kikali kwa sababu kiwango chake ni viwango vya, hamjasema, vya juu. Usitake kufanana na mtu anayechapwa viboko vya chekechea. Unajifananisha na watu ambao wako darasa la kwanza, na wewe ni wa viwango vya juu. Naongea na watu wenye vichwa au wenye nini? Ukiona mtu anataka kuchukua nyumba yako, amejipanga na ametengeneza makaratasi ya uongo, jipange, maana huyo mtu katumwa ili kupima imani yako. Nataka nije kwenye kiti chako, una kiwango kikubwa sana cha akili. Sijui kama unajipigia makofi, una kiwango kikubwa mno. Na barabara za ushindi zimefanya hivi, zimejipanga. Zimejipanga. Uamue kwenda kulia, kushoto, zimejipanga. Barabara za ushindi. Unajua, ngoja nikwambie, saa ingine hata wanaokutia moyo wanazidi kukuzuia, bora uachwe. Angalia mti huu wa maembe au mti wowote, ukiona kama imekuwa kuwa unaacha inaenda yenyewe, sio? Lakini kama inaanguka unafanya nini? Ukiona imekomaa unaacha inaendelea. Kwa nini? Unatakiwa ujue kwamba sio kubebwa kila.
Usitake watu wakukwambia wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wacha wakuambie mbaya. Ubaya wako na uzuri wako Yesu anaujua kama unaye ndani. Yesu anaujua.